Hi everyone, karibuni sana kwa my channel. If you're new here, make sure you subscribe, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I do upload, you get to be notified on time. Yes guys, karibuni sana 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 to my channel and make sure you subscribe. Tufikeni haraka haraka to subscribe, to like, yeah, na mcomment, Na mcomment. Kuna mshtuko, kuna mshtuko. Mshtuko imetanda kote. But we thank God kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya good health, and mambo imekuwa mengi na imekuwa ikichemka kila uchao, kila siku, kila siku, and you guys, you can tell whatever I'm saying, and bado tunaomba, sisi kama mafans tunawaombea sana sana kina Senior Dave. Yes, and the team, of course. Senior Dave and the team bado tunawaweka kwa maombi. Mungu azidi kuwaficha, Mungu azidi kuwaonekania na mambo yote iende kama kupenda kwetu, eh? Mambo yote ifanyike kama kupenda kwetu. Sisi kama mafans tunaomba Mungu amsecure. Reason behind, right now najua mtakuwa mnajiuliza Bravo alifunguliwa na nani? Niliwaambia kwa video ya jana Bravo ameonekana amefunguliwa na ametoka jela. Yes, na ni hivyo, ni ukweli ako nje, na watu wengi wangetaka kujua ni nani mhusika wa hili tendo la kutoa gaidi mkubwa kama huyu jela. Kumbuka, this is where he is supposed to be, and si eti ni kuonewa or something, si eti alionewa akaekelewa makosa, hapana. This is whatever he has been doing, na ndo maana alikuwa amefungiwa, okay? Na watu wangetaka kujiuliza maybe who happened to kumfungulia huyu gaidi, Najua mngekuwa mnajiuliza maswali zingine kama hizo. Nani huyu ako na audacity ya kufungulia gaidi mkubwa kama huyu kwa jela? Yeah, I know most of you could be asking themselves such kind of questions, but here is the answers of your questions. Haya ndo majibu ya maswali zenu zote. Yeah, you remember sometimes back it happened, yule kijakazi wa Senior Dave alikuja akashikwa na Charles na akaweza kwenda kufungiwa mahali ambapo hata yeye Senior Dave hakukuwa anajua. Kumbuka they were finding him kwa kichaka wakiwa na DCI Frederick. Eh? And you guys, you can tell whatever was behind these two officers wenye walipresentiwa na OCS. OCS, he is also under OCPD. Yani hata DCI Fred pia yeye ako under OCPD. Ako na wakubwa wake kama venye OCS ako na wakubwa wake. And you guys, kumekuwa na mambo ngumu imekuwa ikiendelea all along. Kumekuwa na kibarua ngumu sana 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 sana, and you guys, you can tell this. Kumekuwa na kibarua kutoka kwa Senior Dave, DCI Fred kutumiwa magaidi, akaibiwa vitu zake, vitu zake mingi zikaharibika, and watu wamekuwa wamejiuliza, since DCI Fred ametoka, Since DCI Fred ameweza kujiondoa kidogo kwa sababu ya mambo zenye zili happen, eh? Kumbe walikuwa wanangoja tu wajiondoe. Yes, aliweza kujiondoa, akaweza kuenda at least Akuwe na time ya kupumzika. Na watu wangekuwa wakisema ya kwamba Freddy labda ni yeye alimfungulia nini nini. Unajua tu watu hawakosagi kitu ya kusema, but here is your answers. Freddy sio yeye alimfungulia. Yes, watu wangekuwa wakisema lazima ni Freddy. No. You remember venye alikuwa very tough kwa huyu Bravo? 'Cause alikuwa anaona mambo zenye amekuwa akifanyia Senior Dave. Yes. You can be getting your answer step by step. Sio DCI Fred alimfungulia. And you remember hata akipelekwa kotini, the one who was going there ni OCS and OCPD. So ni wao walitoka na idea ya wampe board, atoke na board. And automatically you can know ya kwamba ni either OCS or OCPD. Na ni lazima ni wao walihusika kumfungulia. Na walikuwa na hiyo idea ya wamtoe na board 'cause they automatically know Bravo ni lazima, hata ukimwambia atoe board gani, ni lazima atapata tu na atatoa. Na they were all behind, they were behind Bravo. Kumbuka wamekuwa hata venye simu ya OCS ilisanitiziwa. You remember wakisanitize simu ya OCS, walipata ya kwamba wanawake pia na Bravo. That's why walikuwa wamepanga wakienda kwa ile mission walikuwa kuenda kuokoa kijakazi wa Senior Dave, waende waue DCI Fred ndo waache kumfuatilia, yani Freddy aache kuwafuatilia sana 'cause automatically akishajua siri zao atafichua. That's why waliweza kufungulia Bravo, OCS and OCPD wamehusika kufungulia Bravo. Na sahi the only thing we can do is just to keep Senior Dave kwa prayers 'cause unaona adui yake mkubwa ashatoka na mambo zenye alikuwa anafanya. You remember akichukua wafanyikazi wa Senior Dave one by one. You remember Elvis alikuwa amechukuliwa anaenda kudungwa dungwa madawa, baba ya Senior Dave. Oh my goodness, Senior Dave amepitia mambo, amepitia mambo, we amepitishwa mambo. Na wakachukua pia Champe, wakaenda wakamfanyisha kazi madawa. Anyway, you guys, kitu yenye tunaweza fanya sahii, the only big thing we can do right now ni kuombea tu hiyo timu ya Senior Dave, tuweke kwa maombi. Kila mtu akienda kwa maombi zake, akienda kuomba, remember to keep Senior Dave and his team kwa maombi sana. And you remember mtume Elvis aliweza kusema mambo itakuwa mengi na kutakuwa na battles here and there, but I will be with you. Alisema atakuwa na Senior Dave because he is the king. He is the king na atakuwa na yeye step by step. Lazima atamshikilia mkono, hatamwacha. You remember? Venye mtume aliappear kama malaika kwa studio ya Senior Dave, alisema atakuwa na yeye. So Mungu haezi mwacha, Mungu hatamwacha kamwe. So the only thing ni kumweka kwa maombi, tuombee sana sana, na Mungu atatenda. I'm very sure Mungu atatenda, okay? Mungu atatenda. That was the person mwenye alirelease Bravo after kujua maovu zenye amefanya, but as long as hata yeye ako involved kwa hiyo maovu, najua hawezi ona kitu kubwa. OCPD hawezi ona kitu kubwa wakiwa na OCS because they are into that bad things that Bravo alikuwa anafanya, wako in that Wako kwa hizo mambo zenye Bravo alikuwa anafanya, so hawawezi ona kitu kubwa automatically, hawawezi ona kitu kubwa, so the only thing ni kumweka kwa maombi, yeah. Anyway guys, make sure you subscribe to my channel. Tufikeni 10K mbio mbio. You like the video. By the way, tell a friend to tell a friend to subscribe to my channel. Na hata make sure hata unaambia family member wako. Unaambia family member wako akuje awatch video zangu. Yeah. Na mambo itakuwa best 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 in the world. I will keep you on this. Na lazima niwaambie kila kitu chenye kinaendelea, so stay tuned, stay tuned. Yes, nawapenda sana. Bye bye.